Kwa mtu yeyote ambaye anahisi dhiki imekuwa ni nyingi, basi akithirishe istighfar na muombe Allah msamaha kwa yale aliyofanya. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Asema sallallahu alayhi wasallam, hadith iliyopokewa katika Sunan Abi Daud wa Sunan Ibn Majah wa Ahmad fi Musnadi, hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, man lazima al-istighfar, man lazima al-istighfar, anayekuwa ni mwenye kulazimu, bimaana yuko pamoja na istighfar kila wakati, asubuhi, jioni, mchana, usiku, astaghfirullah, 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 qabla salati al-fajr wa bil ashari hum yastaghfirun. Umeswali usiku, umeswali qiyamul layl, umeomba, umesoma Qur'ani, baada dua 30 minutes before fajr, astaghfirullah, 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 baada sala astaghfirullah, baada al-hajj astaghfirullah. Yani wewe umelazimu istighfar kila mahali, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Man lazima alistighfar, yeyote, haijalishi wewe ulikuwa na madhambi kiasi gani, lakini siku ukiamua wewe na istighfar hamuachane. Man lazima alistighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Asema sallallahu alayhi wasallam, anailazimu istighfar, ja'ala Allah, ni Allah atakayemjalia, min kulli dhiqin makhraja, kila akipata dhiki Allah anamfungulia pengo, yapita katika huo mtihani. Wa min kulli hammin faraja, na kila stress aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu anamletea solution na yuatatua hiyo shida. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na Allah yamletea riziki kwa njia ambayo hata hakupanga wala hakutarajia. Allah yamletea riziki kwa njia ambayo hakupanga. Vipi useme nina dhiki ya riziki na husemi istighfari kwa wiki? Lazimu istighfari na utaona namna Mwenyezi Mungu atakavyokufariji.